Taarifa kwa umma. Hali ya mkoa wa Katavi kwa ujumla ni shwari. Jeshi la Polisi linaendelea kufanya doria, misako na operesheni mbalimbali kwa kusaidiana na jamii na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na intelijensia yetu ya polisi mkoa wa Katavi. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha hali ya usalama kuwepo salama katika mkoa wetu huu wa Katavi. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linapenda kutoa taarifa za mafanikio ya mwezi Januari 2025 ambapo tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 118 kwa makosa mbalimbali ambayo walioyafanya. Watuhumiwa 37 tumefanikiwa kuwakamata wakiwa na vyombo mbalimbali kama dawa za kuulia wadudu 2, kompresa 2 na pikipiki 2. Vile vile tumeendelea kufanikiwa kukamata watuhumiwa hao wakiwa na vitu ambavyo mabomba matatu za chuma, mafuta aina ya dizeli kiasi cha lita 320, vile vile na ni mali ya shirika la umeme Tanzania TANESCO, simu 20 za mkononi za aina tofauti tofauti, televisheni 3, redio 2 aina ya sabusa, deki 2, kompyuta mpakato 1 aina ya Dell na spika 2 aina ya Alton. Watuhumiwa watano wamekamatwa wakiwa na silaha haramu 5 aina ya gobore, baruti kilogramu 720, fataki 29, vipande vya nondo 40 na gobole 18 walizokuwa nazo wakitumia katika shughuli za uwindaji haramu. Pia watuhumiwa 7 wamekamatwa na nyama ya pori vipande 16 vizaniwavyo kuwa vya mnyama pori aina ya mbawala. Vile vile wamekamata watuhumiwa 17 wakiwa na madawa ya kulevya yadhaniwayo kuwa ni bangi kiasi cha kilogramu 5.5, kete 142 na miche 183. Watuhumiwa 13 wamekamatwa wakiwa na pombe haramu kiasi cha lita 73 na mtambo mmoja wa kutengenezea pombe hiyo. Hali kadhalika, kwa upande wa mafanikio katika kesi za mahakamani, jumla ya watuhumiwa 17 waliopatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali gerezani katika kesi zilizokuwa zikiwakabili kama ifuatavyo. Watuhumiwa 6 wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa miaka 20 kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa miaka 7 kwa kosa la kujeruhi. Watuhumiwa 7 wamehukumiwa miezi 6 kwa kosa la kupatikana na pombe haramu ya moshi, na dereva mmoja amehukumiwa kifungo cha nje mwaka mmoja kwa kosa la kuendesha gari kwa uzembe na kusababisha majeruhi pamoja na uharibifu. Kwa upande wa usalama barabarani, kwa kipindi tajwa hapo juu, tumefanikiwa kuzuia ajali kwa kiasi kikubwa, na hii yote imetokana na jitihada mbalimbali tunazoendelea nazo za kuzuia ajali, ikiwepo elimu kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara wakati wa utekelezaji wa mikakati hiyo ya kuzuia ajali. Tumefanikiwa kukamata jumla ya makosa 2231 ya Ya ukiukaji wa sheria za usalama barabarani, ambapo madereva watatu wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kuendesha gari kwa uzembe na kusababisha majeruhi na uharibifu wa magari. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linatoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na vitendo viovu uhalifu, hasa matukio ya kujichukulia sheria mkononi. Sambamba na hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linawasihi wananchi wote wa mkoa huu kutofumbia macho vitendo vya kiuhalifu, bali waripoti kwa wakati kwa Jeshi la Polisi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa wakati kabla madhara hayajatokea ndani ya jamii. Asanteni sana.